Online TV.
Napenda kuambia Watanzania kwanza tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao, wananchi wote ambao wamekuwa wakitupatia katika utekelezaji wa sera zetu. Lakini kubwa ni kwamba tumesikia changamoto zao kupitia waheshimiwa wabunge. Kilio chao kuhusu sekta ya afya tumesikia. Mambo makubwa kabisa kwamba bima ya afya hizi zilizopo sasa hivi hazifanyi kazi na wala haziwasaidii. Tumelipokea na tumejipanga kwenda kutekeleza uwasilishaji wa mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote Juni mwaka huu, ili Mungu akijalia kufika mwishoni huko au mapema mwanzoni tuwe na sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo wasikate tamaa. Tunajua changamoto ya hii inayoitwa CHF iliyoboreshwa na hii bima sasa hivi iliyopo imewasumbua sana, na ni ukweli, nchi ni ya kwetu. Tumeamua kulisimamia hili sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyosema kwamba twende kwenye bima ya afya kwa wote, tunalisimamia kwa nguvu zetu zote. Watuombee, tuelewane kwenye mijadala na mapendekezo yetu, likamilike, tuwakomboe Watanzania wote, kusiwe na mtu anayesema sina uwezo, kwa sababu hilo litakuwa limekwenda kwenye bima ya afya kwa wote. Lakini tumesikia kilio cha wananchi kwamba wakienda kule kuna vituo ambavyo vimetayarishwa lakini havifanyi kazi, havina watumishi. Tumejiongeza kwenye eneo la watumishi kwamba haiwezekani kukawa na wasomi ambao hawajaajiriwa, eti hatuongezi mbinu zingine, tunasubiri tu mpaka tuajiriwe na hazina. Kwani hawezi kuajiriwa kwa mkataba? Tumetayarisha mwongozo ambao tunaamini kabisa vyombo vyetu vyote vitakamilisha kupitia mapema kabla ya Julai, ili tuanze kuajiri wenzetu hawa kwa mkataba, waongezee nguvu wakati serikali inaongeza uwezo wa kuwachukua kwenye ajira ya kudumu. Lakini hii ni changamoto ambayo inabidi tuijue watu wote kwamba huwezi ukafikia 100% upatikanaji wa watumishi wote. Mimi sijui ni nchi gani ilikofikia huko katika nchi zetu za Afrika, kwa sababu kwanza kila mwaka Watanzania kama milioni 3 wanazaliwa. Hizo ni hospitali kubwa za mikoa 3 zinahitaji full wake up. Je, kipato chetu kiko vipi? Kwa hiyo changamoto hizi tutaenda kuzidhibiti kupitia hizo ajira za mkataba, huku tukiwasajili wale walioajiriwa kwa mkataba watoke kwenye kujitolea. Unajua kujitolea ni kujitolea. Hasa ukiajiriwa kwa mkataba inakuwa ni nafuu. Lakini kuna swala lingine ambalo limesemwa sana, dawa. Dawa ni shida. Shida dawa. Na tumetoa maelezo kwamba dawa hatuwezi kukaa tu tunafikiria eti tukaongezewe hela tupate dawa tunywe. Maana kuna mambo mengine tunahitaji tuyafanye. Kwa mfano viwanda ndani ya nchi lazima tuviwekee mazingira mazuri, mazingira rafiki, wawekezaji wawekeze viwanda. Tuache kufuata hizi dawa mbali, zinakuwa ghali sana, mtaji wetu kidogo tuweze kununua humu ndani, na mashallah viwanda vimeanza kuonekana. Sasa nilisema pale vilikuwa 9, vimefika vimekuwa mpaka 16, tunavyo 15, tunavyo vingine 16 viko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi, na tunavyo vingine vinaendelea. Yani kuna hamsha hamsha ya viwanda hivi. Lakini tukasema tusiangalie tu eneo la dawa peke yake, tuangalie pia uwajibikaji wa watumishi tunaowaajiri. Tutakuja na performance contract tuweze kujua kwamba mwenzetu wewe umeingia kazini hapa umefanya nini siku ya leo. Huenda wanaofanya ni wachache, wajanja wengi wanakimbia wanakwenda kufanya kwenye vituo vyao binafsi huko, maana tunazo data. Unakuta Gwajima umeingia kazini kituo hiki saa 2 asubuhi, ikifika saa 4 haupo, umeenda kufanya kule. Sasa tukienda kuangalia kule kwenye bima tunakuta ulisaini wewe kwenye kituo binafsi. Huu ni uhujumu wa masaa ya mwajiri aliyekuajiri, unaenda kufanya kule kwingine, hapa uonekani, yani productivity, tija inakuwa haipo. Alafu ukirudi huku unamdai akulipe mambo yako yote, sawa. Lakini lazima pia tuangalie productivity, kwa sababu wachache wale wanaofanya sana sasa na wenyewe wanakuwa wanalia, wanasema hatulipwi stahiki zetu, tunafanya kazi sana. Ni mambo ambayo inabidi tuyaangalie, tutaelimishana na watumishi wetu ili tuweze kujua kwamba kumbe tukifanya productivity kubwa, hata wanaojiunga na bima watakuja sana kwetu, kwa sababu tuna customer care nzuri, tunawajali. Hiyo bima tutainufaika sisi, kisha kupitia miongozo tulionayo sisi ndani tutaweza kujilipa hata hizo stahiki zetu zingine ndogo ndogo ambazo tunakuwa tunazikosa, tunasubiri serikali, na huku na sisi tunakuwa na hoja za kujibu. Changamoto bado ipo na serikali imeongeza bajeti. Ukiangalia kule taarifa zilitoka kwamba bajeti ilipelekwa 26%, lakini hivi tunavyosema sasa hivi bajeti iko kwenye 75% inakwenda 80%. Kufika Mei tutamaliziwa hela yetu nyingine tufunge mwaka. Na dawa sasa hivi zinanunuliwa na MSD ili ziweze kwenda kule. Lakini tunachosema hivi, swala sio kununua dawa. Swala dawa unazinunua wapi? Wewe unanunua dawa kwenye sehemu ambayo ni ya ghali, lazima tuje na viwanda. Lakini kule zinakokwenda tujue nani kanywa zile dawa, ni muhimu sana. Mfano, wewe ukienda benki ukiweka hela laki yako moja, si unapewa risiti kama umeweka hela? Wewe niambie, ukienda hospitalini ukishapewa dawa unapewa risiti uende nayo nyumbani kwenu?
Hizi ni tamaduni ambazo zimekufa, ndio maana mtu ukimuuliza kanywa nani hizi dawa hana maelezo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kucontrol efficiency ya kuhakikisha dawa zinawafikia wananchi, ili kama hazipo tuseme hazipo, kwa sababu mtu ameulizwa anaweza akashuhudia kwamba aliyekunywa ni fulani. Hili ni eneo la changamoto. Kwa hiyo tunatoka kwenye ile fikra ya kusema kwamba tutapata tu hela tununue dawa, lazima tuje kwenye fikra ya kwamba tukipata hela hizo dawa tulizozinunua zimefika kwa wananchi. Ushahidi upo, wala kubishana hili halipo. Ni kwamba kiasi fulani cha dawa kinapotelea kusikojulikana. Tabia hii lazima ife ili ule mtaji wa dawa unaopelekwa uweze kuzunguka. Mwingine anakosea fomu za bima. Wewe mteja wa bima umeenda umechukua dawa zako labda sijui za 100,000, sijui za 50,000. Alafu mtu huyu anakosea jina langu, anakosea utaratibu mzima wa kutoa ile dawa, bima haikulipi. Tumepoteza bilioni 2.4 ndani ya mwaka mmoja na nusu katika hospitali 28 tu za mikoa. Hili ni tatizo, na hiyo ni data safi kabisa iliyoko kwenye mfumo wa bima, wala haina mawaa ya kubisha. Lakini kuna unakuta kituo kiko pale hakina dawa fulani, sawa, hauna dawa fulani. Kule bima kule ukiandika maombi yako ya kupewa fedha, kuna fungu kabisa la kuviwezesha hivi vituo. Huandiki kwa sababu unaogopa, hujui kusimamia, ukizileta pale zitapotea, utadaiwa deni. Kwa hiyo kunakuwa na matatizo tu ya uendeshaji ambayo tunahitaji kuwakomboa watumishi wetu kifikra, wajione kwamba pale walipo ndipo almasi ilipo, ila tu wanaitafuta haionekani, wanaitafuta haionekani, na almasi inasubiri iokotwe, haiokotwi. Ni matatizo yanaitwa business administration ambayo inabidi tuyafanyie kazi. Sambamba na ujio wa bima ya afya kwa wote, ni vituo vyetu hivi ambavyo tunavijenga, miradi 22, hospitali za mikoa zikamilike, hospitali za kanda zikamilike, zitoe huduma. Ukiunganisha na hizi ajira za mkataba, watu watakuja. Kwa hiyo wananchi wataona faida, kwa nini nimejiunga na bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kwa ufupi ndio mwelekeo huo. Ukija kwenye maendeleo ya jamii, tunaimarisha vyuo vyetu vya mafunzo ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii ili tutoe wataalamu wanaojiajiri. Yaani akitoka pale anakifika, anafungua ofisi, anatoa huduma, sio anatoka na makaratasi. Kwa hiyo kwa ufupi tunataka kwenda kwenye tija zaidi, productivity, efficiency, kwa kukaa na watumishi na kuzungumza na kufundishana business administration. Yaani namna gani ukiajiriwa unaweza ukajikuta mambo mengine unaosema ni changamoto ukayamaliza we mwenyewe hapo ulipo, lakini wananchi wetu pia waweze kuguswa na huduma zetu ambazo tunaamini tunakwenda kuziboresha, ili bima ile ikija, mashallah, anaweza akawa na kadi yake ya bima. Si tunasema wanakuja wa msamaha wengi, wale ambao wasio msamaha waugui, wanaugua wanaenda wapi? Hasa wakipata wale bima ambao ni wa msamaha sasa hivi na wenyewe wataondoka. Kwa hiyo lazima tuipeleke sekta kwenye kubadilisha mtazamo, watumishi wetu waweze kujiona kwamba wanaweza wakahamisha milima mikubwa katikati ya bahari, kwa sababu wanaweza na utaalamu wanao. Kitu ni kubadilisha mindset.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.